Taasisi ya Moro Kids ambayo ni Moro Youth iko mkoani Morogoro. Pale nilianza nikiwa na umri mdogo sana kama miaka 12, 11 hivi. Ndio nikachezaga pale mpaka kidato changu cha nne nilipomaliza, ndio kajaga fursa ya Serengeti Boys. Ile wanapita kila mkoa wanacheza mechi, wanachagua vijana, ndio nikapata nafasi hiyo, nikachaguliwaga, nikajiunga na kikosi kile cha timu za vijana chini ya miaka 17. Ndio safari yangu ya mpira ikaanziaga hapo, ndio nikacheza, nikasajiliwaga na Mtibwa Sugar. Nilipotoka Mtibwa Sugar, msimu wa kwanza nikachezaga Mtibwa under 20. Ila msimu uliofuata nikatokaga kwa mkopo kwendaga Njombe Mji.
Nickson Clement Kibabage wekwa ndani kule, Kasanji anabonyeza.
Kule nikachezaga nusu msimu. Nikarudi tena Mtibwa, ndio nikacheza, nilirudi Mtibwa nikacheza tena nusu msimu, ndio nikapata nafasi ya kwenda kuchezaga nje ya nchi Morocco. Na kule nina timu moja inaitwa Difaa Hassan Al Jadid. Pia nikacheza kule nilisaini miaka 4, nikacheza kule Jadid miaka 2, nikatoka kwa mkopo tena mwaka mmoja, ndio nikarejea KMC na kurejea Mtibwa, na sasa nipo hapa Singida Big Star. Alikuwa connection tu ya agent mmoja hivi ambaye alikuwa anafahamiana na mimi na aliyempeleka Simon kule Epigodi. Kwa hiyo aliona video zangu na alikuwa ile timu ilikuwa inahitaji left fullback. Kwa hiyo ndo akaona video zangu na akaangalia nipo katika timu za vijana za taifa na umri wangu, ndio nikapata nafasi hiyo. Kwanza nilikuwa proud kwa sababu kucheza na mchezaji ambaye nyota wa nchi, ni mchezaji mkubwa, alikuwa ulikuwa unamwangalia kama ni brother, afu mwisho wa siku mkamaliza timu moja, kwa hiyo ilikuwa furaha zaidi. Kwanza niliondoka pia, niliondoka vizuri kwa sababu ilikuwa haina jinsi, kwa sababu hii ni kazi, mpira ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uangalie mahitaji zaidi. Of course Mtibwa ni timu yangu, timu iliyonilea ambayo hata wenyewe walikubali tu kuniruhusu kwa roho moja, japo nilikuwa mchezaji muhimu na ninaoza nilikuwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kipindi nilikuwa pale Mtibwa nilikuwa katika kiwango kizuri na wao wenyewe waliendelea kunipush, hawakukata tamaa, na mpaka nafasi ya kuja Singida ilipotokea wakakubali kuniachia niende. Wakaniambia tu nenda kafanye huko kazi yako mpya, sehemu yako mpya ya kazi, kwa hiyo lolote litakalotokea, haya Mwenyezi Mungu akuongoze. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza nilifurahi kwa sababu Singida ni timu kwa sasa hivi ni timu kubwa kuliko Mtibwa. Kingine pressure sikuwa nayo kubwa sana kwa sababu nilikuwa na imani na kile ambacho nachoenda kukifanya. Mpaka wamechukua kunileta hapa, ina maana kuna kitu wamekiona. Kwa hiyo niliandaa tu mentality yangu, nitakubali na hali yoyote nitakutana nayo kule kwa ajili ya kupambana ili kuweza kupata nafasi ya kuisaidia timu na kujisaidia mimi mwenyewe. Kwa sababu nipo nje ya malengo yangu. Kwa hiyo nahitaji kufika pale ninapohitaji kufika, ndio maana najitahidi kujituma kadri ya uwezo wangu kwa kila mechi, nahitaji kuwa bora zaidi ya mechi iliyopita. Kwa hiyo nahisi ndio spirit ambayo inanifanya nionekane hivyo. Kwanza kucheza winga pia ni nafasi nyingine mpya, ni changamoto. Japo unaweza ukacheza kwa sababu mwalimu anataka. Inatokana na situation ya mechi ambayo unaenda kucheza nayo kwa wakati huo. Ila siwezi kukataa sababu ni mwalimu ameona kwamba kuna kitu naweza nikakifanya nikicheza ile position, akaniambia cheza huku juu, kwa sababu hata huko nyuma awali wakati nipo Mtibwa, mwalimu Mayanga alikuwa ananitumia kama namba 11 na nilikuwa nacheza tu na napata matokeo na nafunga vile vile na natengeneza nafasi. Pia hata national team baadhi ya game senior na Kim Poulsen alikuwa ananipa nafasi nacheza kama left winger. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo haijakuwa kama nafasi ngeni zaidi kwangu. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo la mwalimu tu mahitaji yake kwa muda huo anahitaji na kuweza kuyafanya kwa muda huo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa nafasi hiyo, kwa sababu pia ni nafasi, sababu Singida ni timu kubwa, ina wachezaji experience wengi, ina kila aina mchezaji. Kwa hiyo kupata nafasi ya kwanza first 11 pia namshukuru Mwenyezi Mungu, ili mradi tu ipambanie nafasi ili kuweza kujisaidia wewe na kuisaidia Singida Big Stars. Kwa Singida ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu Saduni. Saduni na historia naye kubwa kidogo kwa sababu ni mdogo wangu, ila ni kipindi nipo Mtibwa under 20 napandishwa timu kubwa. Yeye mimi napandishwa timu kubwa, yeye ndiye alikuwa anakuja kucheza timu B. Kwa hiyo tukaanza kufahamiana pale, pia timu ya KMC nikakutana naye tena. Mimi nimekuja KMC kutoka Morocco, na yeye pia akawa msimu ule ule na yeye pia akawa amekuja, nikakutana naye tena. Pia nimekuja Singida nikakutana naye tena. Kwa hiyo ni kama ni friends ambaye nilikuwa naye tangia muda mrefu, afu tunafahamiana, najuana naye, tunataniana. Kwa hiyo ni mshauri wangu pia mimi ni mshauri wake, kwa hiyo ni Nasoro. Morogoro naizungumzia vizuri kwa sababu nataka nizungumzie zaidi kwenye kazi yangu, kwa sababu Morogoro ni mkoa ambao unajulikana nchi nzima, ni mkoa ambao una talents nyingi, una vipaji hususan sana kwa wachezaji mpira. Ukiangalia timu nyingi, vilabu vya ligi kuu, wachezaji wanaocheza wengi asilimia kubwa huwezi kukosa. Kila klabu huwezi, klabu nyingi hawezi kukosekana. Pia hata ukiangalia kwenye masumbwi wapo ambao wanafahamika. Kwa hiyo Morogoro ni mkoa ambao kwa kivutio kwa nchi na pia faida pia kwa nchi. Kuna kila aina ya talent. Kwanza nampenda sana mamangu, cha kwanza. Pili, namtakia maisha marefu zaidi kwenye dunia kwa sababu familia yake bado inamhitaji na pia tunahitaji umuhimu wake mama kama mama. Of course kila mtu anajua umuhimu wa mama katika hii dunia. Mama ndio kila kitu. Kwa hiyo unapata fursa kuwa na mama yako, utakuwa uwe proud. Kwa hiyo nampenda sana mama. Kuamka asubuhi saa 12. Unakuta kuna muda mnaambiwa mazoezi asubuhi. Sasa uamkaji wake ndo shida. Saa 12 kaa shule tena unakuwa nakichukia sema ndo huna jinsi, inabidi ufanye. Kuna Nashua Daftari, Saduni, kuna Ndemla, Kuku, Ajibu au na Ata. Kwa hiyo hao ndio watu wangu karibu sana ambao muda mwingi tunakuwa tunazungumza zungumza, ambao nipo nao karibu sana. Na mention hao ndio watu ambao muda mwingi nipo nao tunazungumza, ila wote tuko sawa tu. Kuna Abu Twalibu Msheli, Kibwana Shomari, Dickson Job, Abdalla Tofik, Dula Macho. Yeah, yuko smart sana. Kwanza mimi ni fans wake, ni shabiki wake namba moja. Namkubali sana tangu yupo Yanga na namu appreciate na nikiongoza ni captain. Unajua tu mimi na yeye kidogo at least mimi nimemzidi urefu. Kwa hiyo mtu ashakuwa mfupi zaidi kidogo anakuwa na shida. Nimemzidi. Kwa mchezaji ambaye namkubali zaidi ligi kuu ni Chama. Chama sidhani kama kuna mtu ambaye hajui uwezo wake kwa ligi yetu hii. Chama ni mchezaji mzuri sana. Japo kuna wachezaji ambao wana quality kubwa, ila Chama anaonyesha vitu vikubwa zaidi. Anaonyesha kabisa yeye ni top top professional. Yeah, ni Clatous Chama. Goalkeeper atakuwepo Aishi Manula. Fullback namba 2 atakuwepo Shomari Kapombe. Namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. 4 na 5 atakuwepo Mwamnyeto na Dickson Job. Midfield wa tatu wa katikati pale atakuwepo Yannick Bangala, Chama, no, ya Chama na Bruno Gomes. Striker namba 9 nitamweka Mayele. Winga moja nitampa Aziz Ki, winga nyingine nitampa Saido. Naitwa Nickson Clement Kibabage, ni mchezaji wa Singida Big Stars na kukaribisha kusubscribe channel yetu ya YouTube Singida Big Stars TV ili kupata mambo mbalimbali ya timu yetu ya Singida Big Stars.